Nilizitransfer zikawekwa nikaziweka kwa bank in cash, zote zilikuwa kwa bank, so ilikuwa in total ilikuwa 5.4 M. So about nyumba ilianza kujengwa hapo. Kwanza tuanze na nini, shamba. Shamba yenye tulinunua ilikuwa 1 acre, ilikuwa 1.5 million na 50 by 100 tukapewa moja na Mofarm, na ningetaka kumshukuru sana, na tukanunua another 50 by 100 ilikuwa 500K. So kwanza sasa kitu yenye nitaongea hapa itakuwa genuine, nitaongea ukweli. So from the first day yenye mlichanga ngaru kwetu Othaya, the next day nilikujua Mofarm alikuja kwetu nyumbani na akakuja tukaongea na pamoja na familia, mamangu, babangu pia alikuwa hapo, tukaagree hiyo pesa imechangwa leo, kwanza tujue vile atatuwekea kwanza tujue vile juu hapo mahali tulikuwa home hakukuwa na place poa ya kujenga, akatuambia kama tunaweza enda Chaka na tukakubaliana iko sawa juu hiyo place haikai poa ya kujenga, na tukakubaliana tukaenda. So alichukua hiyo the first day akatupeleka hadi Nairobi na akatuacha hiyo hotel inaitwa Opal. So hiyo after ametuacha kwa hiyo hoteli hakutuambia kama ni sisi tunalipa ama ni nani analipa. Alikuja tu akatuacha huko, tukakaa for a period of 2 weeks. So after hiyo 2 weeks imeisha ndo tukatoka. Na sasa after tumetoka ndo akanitumia paybill akaniambia unafaa kulipa hii pesa kwa hoteli. Ndo
Pole, wacha ni intercede pole pole. Guys, if you want to communicate on the comment section na unataka kukaa kwa hii comment section ndio usimutiwe, please avoid negativity. Ndio ukiweka point watu watakuona. Please, I don't want to mute anybody. Nataka tukuwe na decorum. Kama unataka kushinda ukiandika kwa comment section na unataka kumake point, usiongee kitu mbaya. Ndio sitaki kumute mtu yoyote. Nataka tukue hapa juu nyinyi wote ndio mlifanya hivi. So tafadhali nawaomba kwa heshima, usiongee kitu mbaya, focus na Kenya anasema. Maybe anaongeaga hivyo, hajui kwenda mbio kama sisi. Tutulie tu tafadhali, continue.
So after tumemaliza kukaa kwa hoteli hiyo 2 weeks, hakutuambia ni sisi tunafaa kulipa. Kwa hiyo pesa alikuja tu akatuambia tukae huko for hiyo period. Sasa after tumetoka huko ndo akanitumia paybill akaniambia unafaa kulipa hii pesa hii 206,000 kwa hiyo hoteli. Nikamwambia ni sawa nitalipa. So after hapo akatusaidia pia kutafuta nyumba. Hiyo nyumba ndo
Ulilipa how much? You mention amounts.
Ulilipa how much?
Oh, kwa hoteli ilikuwa 2000, acha niangalie kwa ilikuwa 206,550. So after tumemaliza hapo akatuambia tutafute nyumba na akatusaidia pia kutafuta nyumba tukapata ya ilikuwa ya 35,000, ilikuwa 3 bedroom. Juu pia mzae alikuwa huku nini Nairobi kwa hospitali, alikuwa akuje pia akae huko. Ilikuwa 3 bedroom, ilikuwa 35,000 na deposit ya 35,000. Akaniambia nilipe 70,000 na nikalipa. So after hapo after that tukapatana sasa mimi mamangu sasa after ameitwa kutoka ushago hiyo time amekuja JCM, akatuita kwa ofisi yake tupatane, ndo akatuambia hiyo mambo ya kununua shamba. Kwanza akatuambia tunaweza nunua shamba tulimange hapo, everything tunalima ni yeye atakuwa akitununulia juu ako na kampuni ya kuprocess hizo vitu hizo nini zote. Akatuambia tunaweza lima hapo, akuwa akitununulia vitu, so hatuwezi kosa kitu ya kunini ya kujisustain, na tukakubali na tukanunua hiyo shamba ya 1.5 million. Na pia tukiangalia pia kwa nini, mi naongea tu ukweli yenye najua. Tukiangalia kwa catalog hiyo time hiyo shamba ilikuwa inauzwa 1.2 million, lakini alituuzia 1.5 million. Alafu Kwa ploti yenye tulikuwa tunajenga ilikuwa inauzwa hiyo time ilikuwa inauzwa 300K, akatuzia 500,000. So hiyo ikakuja a total of 2 million. So hiyo time hatukuwa tunajua. So after nini imekuja ndo tumeconfirm hata hizo catalog zote, kuconfirm hizo bei. So after that nini, after nyumba imejengwa na ikafika hapo na pesa ikaisha, na tuko hapa, hii mambo yote yenye imekuja hapa nini, babangu anajua, tumediscuss na yeye, na mtu wenye alikuwa anaongea on behalf of him ni mamangu. Juu hawezi kuja hapa online kwanza kuambia watu mbona nyumba haijaisha, mbona kwani kulienda aje. So yeye alikuwa anataka accountability, ajue hadi juu mimi at first nilikuwa nimeona babangu na nikikuja hapa online ilikuwa hiyo pesa yote ilikuwa inakuja kwa aid ya babangu. So so after nini, after tumechanga, fuck. So hiyo pesa yote yenye tulikuwa tumechanga, okay, niko nervous.
Okay, unaweza ambia watu, okay, relax, relax, breathe in, breathe out, relax. Sasa tuambie, tumeelewa.
Asisome comment section. Don't read the comment section.
Wachana continue tafadhali.
Yeah.
Na moderator, ukiona mtu anaandika kitu mbaya tafadhali mute, don't block them, mute.
Wachana na comment
We don't want negativity, we just need the truth. So tuambie mambo ya kujenga ilikuwa aje?
So after tumeanza kujenga, mimi ndo nilikuwa na nini na manage hiyo account peke yangu, na mamangu pia alikuwa signatory, na mimi ndo nilikuwa natuma hizo pesa. So after mjengo imeanza, Mofarm ndo alikuwa ananiambia hii kitu imetumika, na ananiambia nitume hii pesa kwa account fulani, na natuma. Mofarm anaweza confirm kama ni ukweli. So alikuwa ananiambia hii kitu inatumika, tuma pesa. Tumeleta hizi lori tatu za mawe, tuma pesa. Tumefanya hivi, tuma pesa. Na hiyo pesa kwa yote ya mjengo ilikuwa nilikuwa fundi nilikuwa natumia Ibu, hiyo Ibu wa Dongo, na hizo zingine alikuwa ananiambia tu tuma, kama ni hardware ananiambia nitume pesa na hii amount hivyo. So after pesa imeisha ndo Mofarm akanipigia akaniambia, Mofarm, nani Ibu ameacha kazi, sijui ni aje kulienda akaacha kazi after pesa imeisha. So mjengo after sasa hadi hiyo pesa yenye Mofarm anasema aliongezea hiyo 500K na Bishop 500K, sisi hawakutuambia. Sasa wanakujanga home maybe kama ni nini kusalimia mzae, wanamwambia, wanatuambia nyumba inaisha next week. Si, next month. Si tunaongojea juu mamangu mahali sahi wanakaa, wanalipanga rent, wanafanyanga hizo mambo zote. Hata food yenye wanakula sahi ni mtu ananunulianga kila month na wafanyie shopping. Hata kwa rent kuna mtu anawalipianga pia rent mahali wanakaa sahi, na pia nini chakula, everything. So, lakini siwezi mtaja hapa. So hiyo pesa ndo ilitumika hivyo. After sasa hadi hiyo pesa wenye waliongeza hiyo 5, hiyo 1 million hawakutuambia wameongeza hiyo pesa. So sisi walikuwa wanakuja tu wanatuambia nyumba inaisha next month, tunaongojea. Nyumba inaisha next month, tunaongojea. Hadi sasa hiyo period yote ndio walikuwa wamekuwa wakituambia, na sisi tunaongojea tu. Cause pesa ilikuwa imeisha na hiyo mambo yote.
Okay. No, umetuambia mambo ya nyumba. Sorry. Na unataka tuambie story na babako. That is our interest right now. Guys, mnikubalie tu niulize nani Kaluma maswali ambayo najua, alafu akimaliza akiwa mtamuuliza one by one. So tuambie mambo na babako, hospitali saa hizi kunaendaje?
So babangu hiyo time alitoka JCM alienda Jumuiya Hospital for like a period of 1 month and around 2 weeks, ilikuwa 1.5 months. Juu after amekaa kwa hiyo hospitali ali nini dischargiwa akapelekwa Chaka. After amepelekwa Chaka kukasemekana atakuwa anaenda clinic na pia akagonjeka. Hiyo after ameenda Chaka aligonjeka akaafektiwa na nini climate.
Akaenda akaadmitiwa 2 weeks kwa hospitali iko hapo Chaka. Na hiyo pia hiyo pesa yenye ililipa tulitoa kwa hiyo pesa yenye ilikuwa imetolewa na Wakenya. So after ametoka hosi juu alikaa around 2 weeks, tukalipa hiyo pesa akatoka. After hapo hajaienda kliniki ingine. But pia after tumekuwa na meeting na Bishop na Mofarm, wakasema tumwandikie therapist watakuwa Bishop ndo walisema tumwandikie therapist atakuwa akilipia, na mamangu akatafuta therapist mwenye alikuwa hapo hapo karibu, akakuja akamhost, alikuwa anakaa huko. Sasa kazi ilikuwa kumfanyia therapy na hizo vitu maybe kuchange nini catheter hizo vitu, na Bishop akasema atakuwa anashughulikia hiyo nini. So after one month mamangu anashinda akipigia Bishop amtumie pesa. Bishop hakuwa na
Who was paying for the therapy that time? Who was paying for the therapy that time?
Bishop Ben.
Bishop Bendi alikuwa analipa therapy. For how long?
Alikuwa amesema tu tumwandike yeye atakitaria hiyo miezi yote yenye atakuwa alikuwa amesema hadi ile time zae ataanza kufeel poa.
Na nauliza alilipa for how long?
Like sasa after one month imeisha, mamangu anampigia simu achukui simu, anamtext arudishi text hadi anapiga.
Kidogo tu. Before we go to your mom, relax Kaluma, relax. Wakati alienda huko akapelekwa hospitali akakuwa na lot of issues, wakasema waandike therapy. Umesema ni Bishop Ben alikuwa analipa therapy. Alilipa for how long?
Yeah.
Just answer that.
6 months.
6 months. So after, aendelea now from 6 months.
6 months. So hiyo niendelee kutoka
Wacha
6 months.
Endelea kuanzia kwa 6 months.
endelee kutoka penye please, wacha aanzie penye amesema after one month.
Hapo kwa 6 months.
Let him just continue that way, ndio tuende pole pole tujue journey yote.
Okay. Okay, let's go.
Endelea tu Kaluma, just continue. Yeah.
So after hiyo one month mama akaanza kupigia simu, hakuwa anachukua, ana text nani Mofarm anasema atamwambia atoe hiyo pesa. So ikafika pia month ya pili, Mofarm bado hakuwa amelipa huyo therapist, mama anampigia bado achukui simu. Pia mimi alikuwa ananiambia, sasa mama alikuwa anashinda akinipigia ananiambia nimwambie daktari one month imeisha amtumie pesa. Mimi hakuwa anani respondia. So 2 months zikaisha, 3 months zikaisha, hadi huyo daktari akaanza kuthreaten mamangu juu ya hiyo pesa. So kitu mamangu alifanya juu nani alikuwa anamthreaten, alichukua babangu wakaenda naye hadi kwa bank yenye babangu alikuwa nayo, ilikuwa Equity. Akambeba hadi kwa hiyo bank, wakaenda wakasign loan, akakuja akamlipa.
Who was threatening your mother? Kuna mahali umebreak.
Yeah?
Nani alikuwa na threaten mamako?
Huyo therapist juu ya pesa yake halipwi. So akaenda kwa akachukua dad wakaenda na yeye nini kwa bank, wakachukua loan, wakakuja wakamlipa, akiongojea bishop alipe.
How much? How much for the loan?
Ilikuwa 50K.
Okay, continue.
Akachukua loan ndo akiongojea bishop maybe
Okay, tuuliza maswali saa ngapi, Chris?
Wacha Kaluma amalize tafadhali.
Ngoja ni atupeeni story yote. Haina shida.
Wacheni Kaluma atupe story yote without being interfered.
Wacheni, unaona kuna vitu mingi sana hatukuwa tunasikia and that can only come from him.
Na ndio nimesema Githaiga,
Wacha niandike.
can we allow Kaluma to speak? Na Kenya naongea ako na evidence na ako na kila kitu. Mwingine ataongea ako na evidence na kila kitu. Guys, let us solve this thing amicably without even interfering. Wacha ongea malize. Leo hakuna kuwhisper kama jana.
Lakini swali ni baadaye.
Please, extend, relax, maswali ni baadaye.
So after sasa wamechukua loan na ndo wakamlipa for ilikuwa hiyo period ya 3 months. Na sasa ndo sasa mamangu akaanza kupressure tena bishop alipe, ndo sasa akilipa ende alipe hiyo loan. Akampressure hadi sasa time nilikuwa napigia bishop namwandikia message namwambia daktari ulisema therapist akuje kwetu lakini ana nini threaten mamangu, lakini hatukuambia akina bishop tumechukua loan, tulimwambia tu daktari anaongojea pesa yake. So after some nini mamangu alipigia pia Mr. Ndungu akamwambia Bishop alikuwa amesema anafaa kulipa daktari. Sasa after some times saa Bishop wakakuja home na Mofarm, wakakuja wakaangalia vile mzae yako na bado na wakamtumia hiyo pesa. So after hapo na nani wakasema pia daktari aendelee na hiyo, aendelee na one month more, tuone vile mzae atakuwa mahali mzae atakuwa amefika, na akaendelea. Na sasa after ameendelea hiyo one month, hiyo one month ni Mofarm ndo alilipa. After saa mamangu pia amepigia Bishop, hakuwa anachukua simu. Mofarm akapigia sasa Mofarm, Mofarm akamtumia hiyo pesa, akalipa hiyo daktari, na mamangu aka nini akasimamisha hiyo daktari kazi. Sasa ni yeye ndo alikuwa anamfanyia maybe hiyo therapy kitu anahitaji hizo catheter. Lakini sasa hatumiangi catheters, sasa anatumianga, anawezanga kwenda nini haja ndogo.
So what is the situation of the dad right now?
Sahii hawezi tembea, ni lazima umshikilie, lakini anaweza enda na nini crutch moja na umshikilie hii side yenye iko affected.
So saizi anahitaji palliative care.
Yeah.
All right, now we are from that. Now unaweza tuambia kuhusu shule tafadhali?
So shule, about shule, ningetaka kushukuru pia nani huyo Wanja Nyarari plus Bishop walinipeleka shule na nikapewa nini hiyo scholarship ilikuwa ya business, diploma in business information technology, na nikaingia shule. So after nini tulienda na hiyo na Bishop hiyo time na Mofarm na pia Wanja Nyarari, na hiyo time tulisign contract ya mimi nikuwe nikiadvertisia hiyo shule, na wao wakuwa wakinipea pocket money ya 6000 per month, na wakanipea pia nini room ya kulala hiyo nini hostel. So after nimeingia shule, nikaingia hiyo semester ya kwanza, nilikuwa na hiyo time nilikuwa na kula shule bado juu sasa after wameniambia watanipia hiyo 6K per month ya maybe hiyo shopping, personal needs na hiyo nini food. Sasa walinipea tu nini hiyo mwezi moja, na ni after nimewa pressure sana wakanipea hiyo 5K. Sasa after wamenipea hiyo 5K na hiyo time mimi sikuwa na pesa, ilikuwa yote imetumika nini kwa nyumba, ilikuwa inatumika kwa nyumba juu mimi sikuwa iguza hiyo pesa ilikuwa bank. Nilikuwa maybe Mofarm akiniitisha kitu namtumia, Mofarm akisema hii imetumika namtumia. So wakanipea hiyo one month. Sasa after hapo hawakuwahi nipea tena. So nilikuwa na mimi huwa na siwezi pigia either mom ama mtu mwingine anitumie juu maybe watu wanafikirianga niko na pesa ama kitu kama hiyo. So mi nilikuwa najitegemea, maybe napigia mtu mwingine na nipea chakula hii siku. So after nimemaliza semester ya kwanza, nikaona nikawa nini ina mambo imekuwa a bit hard, imekuwa ngumu. Nikasema shule ni defer this semester yenye ilikuwa juu ilikuwa tri semester, sikuwa naenda long holiday hii nini kutoka April hadi September, sikuwa naenda, nafaa kuenda, nilikuwa nafaa ku try sem hadi Sep. So nikasema ni defer hii semester juu mambo imekuwa ngumu kiasi, nirudi September, niendelee September, but bado nitaenda niendelee na shule juu mamangu sasa mimi siwezi piga simu home, naona wana struggle, so inabidi nijitegemee pia mimi niji nini. So na pia hizo brands zenye nimepewa, nilikuwa nimepewa hizo phone store tulifanya na yeye 4 months, na pia Mofarm alikuwa amenipea kazi ya brand ambassador, akanipea mwezi ya kwanza akanilipa 50K, na pia sasa after imefika mwezi ya pili nikafanya kazi mwezi ya pili, Mofarm akaniambia kabla nikulipe hiyo pesa, hiyo pesa inaweza ingia kwa construction project, na nikakubali, nikamwambia ni sawa. Sasa.
Sasa hiyo sasa after nimefanya nini, ameniambia hiyo pesa inaweza ingia kwa construction, na pia hiyo time nilikuwa shule, so sikuwa naweza maybe kumultitask hizo nini mbili. Kaenda hivyo nikaacha hiyo nini hiyo job juu sikuwa naweza kumultitask. Na pia nilikuwa na pia Cactus, I think ni wa JCM, pia akanipea kazi ya nini ya brand ya kuinfluence, ilikuwa shop ya nini ya cosmetics. After nimefanya nini mwezi ya kwanza, hakunilipa. Nikajaribu kumnini kumreach out, akakataa na hiyo pesa. Hata sasa hii alinilipa tu 30K, hiyo ingine akabaki nayo. So hadi mimi naona ni kama watu wananitumia, ni kama watu wanakuja wananichukua wananitumia, alafu wananiacha wa nini. Nikaacha hiyo alinipia 30K ikabaki 20K, na naishingi kumpigia simu achukuangi.
Nani huyo?
So Cactus.
Haya, na kompyuta, niliona kompyuta imeguzwa. What happened to computer, brand ambassador?
Pia hapa wa laptop, hata ni Kuroria ndo alinipeleka kuchukua hiyo laptop. Tulikuwa na Kuroria, tukaenda kuchukua hiyo laptop. After tumeenda sasa, huyo mwenye hiyo shop alikuwa ananiambia nimfanyie nini advert, na pia alikuwa pia anipe pia laptop, lakini mimi hakuniambia mambo ya job. Mambo ya job hakuwa iniambia, aliniambia tu ameni bless na laptop mimi iende nisaidie kwa masomo yangu, na nikamfanyia nini pia advertisement, tukapiga picha, lakini hakuwa nitajia mambo ya job. Hiyo nini iliisha hapo.
Okay. Na nani na Phone Store walikulipa pesa yako yote?
Phone Store alinilipa pesa yangu yote for hiyo 4 months.
Aya, tuambie mambo ya wizi. Umekuwa ukicomplain unaibiwa.
Yeah. So mambo ya wizi ni after nilimeibiwa mara mbili different. Ya kwanza ilikuwa Kamakis na ya pili ilikuwa huko na bali nilikuwa nakaa kwa Mofarm. Nilikuwa nakaa kwa apartment ya Mofarm Utawala. Alikuwa amenipea nyumba two bedroom. So nilikuwa nakaa huko, maybe tulikuwa tuna hang out pia na watoto wake wenye pia walikuwa nakaa huko Utawala. So hiyo time nilikuwa nasema wameniibia TV, hata niko na hizo footages juu nilizitoa zote. So mwenye alikuwa mimi sijui ni aje tulifanyana, lakini hatujai kosana na hao watoto wake, lakini it happened maybe ni mtoto wake aliniibia hiyo TV, na after ameniibia nini tukajua ni yeye after kunini kuchukua hiyo footage. After tumejua ni yeye, akaniambia nafaa ninyamazie hiyo story na nirudishie TV na niende kwa police station ni cancel hiyo kesi, na akarudisha hiyo TV hiyo siku after nimejua ni yeye ameiba. Na hata walitumia hata ni juu niko na hizo footage zote, walitumia hata gari ya Mofarm kuweka kwa gari hizo vitu zote na nini. Sasa after wamerudisha ndo nika nini, juu watu niliona watu wananitusi sana online, sijui niko na drama, sijui nafanya nini, nikasema niwapostie hiyo footage, niseme huyu ndo mwenye alikuwa amechukua TV, lakini siwezi sema ni nani. So after nimempost hiyo time ndo akaona, akakuja hadi hapa kwangu, akaniambia nifungue, sijui ati sijui nimempost, hakuna kitu inamhold back kukuja kunifanyia kitu mbaya. Nikakataa kufungua, akavunja dirisha, lakini si kufungua hata nili sasa huyo mtu hiyo first born wa Mofarm anaitwa Dan.
Nani alivunja? Okay. Mlikuwa mmekosana na yeye?
Tulikuwa tumekosana na yeye.
What was the reason? Na hiyo TV ilikuwa ya nani? Ulikuwa umetoa wapi?
Hiyo TV ilikuwa yangu. So hata yeah.
Ulinunua? Okay.
Hata watu wote wenye wako hiyo apartment juu Mofarm anakuanga amewapea nyumba, wote walikuwa kwa hiyo mix ya kuja kuniibia. Juu hadi nilitumia hiyo Mofarm hiyo footage, lakini hakuniambia kitu na hakufanya kitu.
Okay. Okay. It's okay. Now we are there. Tuambie kuhusu vitu ambazo mlinunua. Nimesikia mmenunua furniture na nimesikia mmenunua nguo.
Hiyo pesa ilikuwa gani na kuliendaje mkanunua furniture na bado ziko na mlinunua wapi, na hizo manguo zilikuwa za how much na ni pesa yenyu ama ilikuwa aje?
Pesa zenye tulinunua furniture tulinunua kwa Murage Modern Pacific. Mofarm bado ndiye alituambia tuende tununue furniture huko. Akatuambia kwanza alitupigia simu tukiwa na sister yangu, akaniambia Mofarm Modern na huyo Murage amempigia akamwambia atatupea vitu za 100K, hizo zingine tujinunulie. Na tukaenda huko akatupea 100K, akatuambia 100K ni bili yake, hizo zingine ni sisi tutanunua. Tukanunua vitanda tatu juu tulikuwa tunajua moja na mimi na brother yangu, moja juu tulikuwa tunajua dada akitoka hospitali atakuja huko, na moja ya sister yangu. Tukanunua vitanda tatu na viti na meza na vitu nini zingine za nyumba kama maybe hizo sahani na mablanketi, hizo vitu. Hii yote ilikuwa total ya.
Avoid the total. Tunajua tu, avoid the total. Now, umetuambia ulinunua hizo vitu. Now tell me, wakati mlini approach, mliniambia you people you are suffering. Na mamako akaniambia you are suffering. Can you mention how you are suffering na what made you mkuje tena kutuongelesha after mume to disconnect?
So kitu ilifanya nitukuje nini kuongelesha juu mimi niwe nilitafuta ni kweli, saa mzae waliona ni kama nini nyumba ilisimama, wao wanafaa kulipa rent.
Pole pole pole. Sorry, sorry to cut you short, eh. Hujaguza nguo, tuambie mambo ya nguo.
Au nguo zenye tulikuwa tumenunuliwa ni Bishop alikuwa ametununulia, and thank you very much. Zilikuwa
Okay. So Bishop ni yeye alinunua hizo nguo personally.
Alituita kwa duka akatuambia tuchukue, akalipa.
Hiyo si pesa ambayo ilichangwa, hiyo ni pesa yeye alitafuta mtu wake wanaitwa Vazi, mkachukua nguo huko na mkapatiwa.
Ah,
Ati hamkupatiwa nguo?
ilikuwa pesa yake ya alituita hiyo time akatuambia tuchukue nguo na akalipa na pesa yake.
Akalipa na pesa yake, so haikuwa pesa ya mchango.
Ah, haikuwa pesa ya mchango.
Haya, sasa niambie, what were you suffering and what are you suffering right now ambayo ilifanya mnitafute na tulikuwa tunaongea. Continue.
Jibu hiyo, just a follow up question ya haraka haraka tu. Can I?
Okay.
Kaluma, hizo shamba umesema mlinunua, mko na titles?
Ah, hatuna bado, hatujapewa title.
Okay, Mofarm atajibu hiyo.
Hizo shamba zote.
Yeah?
Hawana titles, hawana titles. Mofarm atajibu hiyo, atatuambia what is going on. Tuambie what is happening in your life right now, to your mom, to you and everybody and so forth. Kindly.
So kitu ilifanya ni tukuje tukutafute.
Na kidogo na tap tap tumehang tafadhali tap tap guys. Ikiwezekana tafadhali tap tap ndio tusihang tafadhali. Twende.
So after nilikuwa nini?
Unatujibu what is happening in your life wakati what are the struggles ambazo mlizifanya mnakuja mna nini? Please kindly.
So kitu ilifanya ni kutafuta ni vile my dad na pia mama walikuwa wanauliza kwani mbona nyumba ilimaliza, na pia mamangu alikuwa anatuambia mimi na Mofarm tunafaa tufanye hesabu tujue hiyo nyumba ilikula pesa ngapi, juu mama hakuwahi guza nini account. Mimi ndo nilikuwa Mofarm ananiambia nitume hii pesa, nitume hii pesa. So mamangu na babangu walikuwa wanataka kujua kwani kulienda aje, hiyo pesa haikumaliza nyumba na haikusaidia pia kwa matibabu ya dad. So unaona ni kama ilibaki hapo neutral, haikusaidia dad na haijamaliza nyumba. So akina dad akaanza kuuliza kwani kulienda aje na wanafaa kulipa rent. Sasa hata dadangu babangu kuna time anakosanga dawa sometimes, unapata time zingine maybe mambo imekuwa ngumu, tumekosa pesa ya kununua dawa. Vitu kama hizo ndo zinafanya sasa zilifanya waanze kujiuliza maswali, kwani kulienda aje? Wewe ulitutoa ushago tukakuja tukaachwa hapa, sasa tuna struggle. Vitu kama hizo ndo zilifanya na nini, na pia mama sasa babangu alikuwa pia wanataka hiyo nyumba ifanywe accountability, wajue maybe ilikula pesa ngapi, ndo wakuwe roho zao zimenini zimetosheka.
Yes. Haya, now my last question before I hand over to the rest of the panels na mtu ambaye ako hapo chini is this one. As you are speaking right now, umesema ya kwamba you are speaking the mind of your mom and your dad. True?
Na kitu kwa roho yangu
And your sister and the truth. Now tell us, familia yenyu mnatakaje?
So ile time tulikaa chini na familia na wote, mom na dad na hao wengine wote na my brother na sister, tukasema hiyo nyumba ikae nini inaweza maliziwa, tunaweza imaliza maybe baadaye ama tukipata hiyo pesa, but hii pesa yenye ilikuwa kwa shamba juu hata hii shamba yenye Mofarm alikuwa ametuambia tununue tulimange, hata hiyo time tunalima maybe hiyo shamba haina maji, unapata haina hiyo nini ya kulima pia nini. Last time kama walikuwa wamelima nini waru hazikumea hata vizuri, zinatoka nini mbegu. Na pia sasa hiyo time, hii time ingine wakalima mbosho ndo wakauza wakapata, ilikuwa 45K, 45.
Huyu hapa Chris chini yangu.
Asante, asante.
Ah, Mofarm amepanda, thank you.
Ah, good.
So karibuni sana. So Mofarm, unatusikia?
Nawasikia.
Ah, thank you so much. Najua imekusumbua lakini pole.
Asante.
Kaluma, unatusikia? All right. So let's go to Mofarm direct. Mofarm, I think you know the whole story briefly. Unaweza sema Kenya unajua.
Kwa majina yangu naitwa Elijah Kamau Njoroge, wenye hawanijui. Katika nawashukuru sana TikTokers wenye mlijitolea na mkaanzisha hii project ya Kaluma na mlinipatia kazi kama chairman wa kusimamia hiyo familia, na nimekuwa nimewashikilia kwa hiyo muda, na ni familia yenye naiheshimu na nawapenda. Katika safari yetu yenye mliniachia, tuliweza kununua shamba ya ekari 1 na tukaweza kununua plot moja, na kisha mimi nikawanunulia plot ingine. Plot tulikuwa tunanunua 500 na shamba tukanunua 1.5 na plot hiyo ingine tukanunua 500 na mimi nikawanunulia plot moja ingine ya 500. Kwa hivyo nyumba tukaijenga katika plot mbili na shamba ya kulima tukaiwacha ikiwa kando, ndio waweze kuwa wanailima, na wamekuwa wakilima na wamekuwa hata kitu 3 weeks ago mama yake alivuna yellow beans na tukaweza kuziuza na akaweza kupokelea pesa around 28,000 kutoka hizo yellow beans zenye alivuna kwa hiyo 1 acre. Tumekuwa na challenge juu pesa zilichangwa na watu wengi walitoa pledges. Pledges zenye watu walipledge hakuna mtu aliweza kufuatilia juu hazikuweza kufuatiliwa na watu wengi hawakutoa. Wale wenye walisema pledges hawakupeana. Yule mtu amepeana pledges peke yake ni mtu wa mabati na mtu alipeana pledges ya mawe 1500. Hawa ndio watu wamepeana vitu. Na hiyo nyumba ikijengwa, wakati drawings zilikuwa zinafanywa, tulifanya drawing estimate ya zile watu wamepeana, ndio tukaweza kuona tutaweza jenga hii nyumba size gani na zile vitu watu wamepeana. Imekuwa challenge kubwa juu hakuna mtu alileta kitu isipokuwa hiyo mawe ililetwa 1500 na mabati. Hizo vitu zingine zote, zile pesa mlichanga zenye ziliwekwa kwa akaunti ya Kaluma, zenye zilibaki wakati tulinunua shamba, ndizo tumekuwa tukijenga nazo, na tulifika pahali tukajenga, hizo pesa zikaisha, zikaisha kwamba mimi mwenyewe nimeongezea 500, bado ya kujenga, na Bishop akaongezea 500 yake, ndio hiyo nyumba ifikie hapo imefikia. Hiyo nyumba imebakisha tiles na imebakisha rangi. Last week tuliweka stima, tumefanya wiring, tumeweka gypsum. Hiyo nyumba imebakisha tiles na rangi. Sasa ile kitu yenye ni kama ndio imetuleta hapa ni ati familia wamefika pahali wakawa ni kama wamefinyika juu tegemeo lao lilikuwa hizo pesa ziweze kuwabadilishia maisha, na hizo pesa venye watu walikataa kutoa hizo pledges ndizo tumejenga nazo. Sasa wakati imefikia pahali familia wakanikujia wakasema tunastahili tuuze hili shamba ama tuuze zote, nyinyi mnipatie pesa, sisi kama familia tuende tukaweke biashara. Nikawaambia biashara mtaweza weka, lakini biashara huwa inawekwa na inaisha. Sasa tukiuza hizi shamba na tuuze nyumba, niwapatie hizi pesa, mimi nitakuja kuambia watu nyumba na shamba zilienda wapi, juu mtaenda mtumie hizo pesa ziishe na mtokee kwa barabara mkiwa na shida mingi kuliko yenye mko nayo kwa saa hii. Nikawasema nyinyi mtaenda pahali wale watu walitoa pesa. Juu Kenya kuna sheria yenye inasema watu wakitoa pesa zao, either zifanye ile kazi watu wametoa zifanye. Kama hizo pesa hazitafanya hiyo kazi, watu wanastahili kurudishiwa pesa yao, sio zipatiwanwa kwa mtu mwingine, watu warudishiwe pesa yao. Kwa hivyo nafikiria hapo ndipo tulianza differences, na ndio tukafikia pahali ya kuita Chris na hawa watu wengine, tukaweza kukaa chini na kuongelelea ni nini itauzwa ndio nyumba iishe. Juu mimi mwenyewe nimejikaza hata mimi mwenyewe nikafika pahali nikawa mimi naumia. Nikawaambia kama tutaweza pata hata pesa tujenge choo peke yake, hiyo nyumba iwekwe niru, hata isiwekwe hiyo tiles. Hiyo pesa kuna mtu ametuma 96,000 last week, tununue tiles na 96,000 hiyo ni tiles itaweza toshea sitting bila kuwa na kuweka pahali pengine. Kawambia the 96,000 either tuchimbe choo, alafu hiyo nyumba tutafute simiti tuweke niro, muingie. Mkishaingia at least mkae hapo ndani, mkiwa hapo karibu na kwangu kwa shamba, kitu ya kwanza baba yenyu hatakosa chakula. Juu kwangu kwa shamba kuna shamba, kuna chakula, kuna ng'ombe, kuna maziwa. Wakiwa hapo karibu, mimi mwenyewe nitaweza kuwa support. Lakini saa hii wakiwa pahali penye wamekomboa nyumba, support inashinda. Juu hata mama yao kupata means ya kuja kwa shamba yangu achukue vitu wenye wataweza kula ni ngumu. Kwa hivyo nikawaambia, tukawa tunajadiliana na ndio tukafikiria na kina Chris na tukapatana na Kaluma na mama yao, na ndio wakatoa hiyo idea ya hiyo nyumba iuzwe ama ile shamba iuzwe. Nikauliza Chris, tukiuza ile shamba, ile shamba ndio tegemeo juu hiyo wakishaingia kwa hiyo nyumba, ile shamba ndio watakuwa wanastahili kuwa wanalima, wanapata mahindi, wanapata chakula, ndio waweze kuzitumia pale nyumbani. Kwa hivyo tukiuza hiyo shamba tuwabakishie nyumba peke yake, ni kusema nyinyi mimi mwenyewe kama Mofarm ndio nitabakishiwa mzigo wa hawa watu, juu hawatakuwa na pahali ya kulima. Watakuwa na nyumba, watakuwa na kwa kuishi, lakini watalima wapi? Hakuna kwa kulima. Kwa hivyo nikasimamisha mambo ya kuuza ile shamba, nikauliza Chris, tutafanya nini? Kwa hivyo mimi Kenya ningeambia Wakenya wenye walijitolea, uamuzi ni wenyu, Na uamuzi make sure mmeamua, mkiamua hiyo shamba iuzwe, tumalize nyumba, hawa watu hawatakuwa na pahali tena ya kulima na hawatakuwa, watakuwa sasa ni mimi mmewachia majukumu na mzigo wa kuwasimama na wao na kuwasaidia. Kwa hivyo ule uamuzi wenye mtaamua leo, hiyo uamuzi ndio itasaidia hii familia, ndio waweze kujisimamia. Juu tukisema tuuze shamba tumalize nyumba, tukitauza shamba tukimaliza nyumba, watakuwa wakikula nini? Mimi nitawasaidia na chakula, ndio shamba yangu iko hapo karibu na maziwa. Mimi hata nitawapea ng'ombe moja iende hapo kwao, hata buzi nitawapatia 10 na kuku nitawapatia 20, waanzie maisha hapo. Lakini hizo zitawasaidia kweli? Hazitawasaidia juu mimi nimesema nitawapatia ng'ombe, niwapee buzi 10, niwapee kuku 20 na nitakuwa nikiwapatia chakula hapo kutoka kwa shamba yangu, lakini nitawapea milele. Mimi ni Mofarm, nitawapea. Agĩkũyũ maugaga atĩrĩrĩ, mũthii ndaumbĩkaga irigũ. Rũciũ kũngĩkaga gũkorwo Mofarm eho rĩ, andũ akwa nĩ makamahe. Mofarm angĩkorwo rũciũ ndagakorwo kuo rĩ, bamĩrĩ ĩyo nĩkaheo nĩ andũ akwa irio? Matikamahe.
Amesema hivi na Kikuyu, in case Mofarm hatawahi kuwa, watu wake wa Mofarm wataimpea. That's a question.
Hawatawapea. That's hiyo ndio nimesema kama sasa Mofarm sitasema nitakuwa milele, nikose kuwa kesho. Hawa familia yangu watakubali kuwapea hawa chakula? Hawatakubali. Kwa hivyo hiyo shamba ni important kwao juu hata Mofarm awe ama asiwe, hiyo familia itaweza kulima hiyo shamba na wajisaidie. Kwa hivyo ile decision yenye tuta make, to make decision yenye itaweza simamia hii familia. Mambo ya pesa ile mnasema mtu kama anaona kama hiyo nyumba haijajengwa na zile pesa zenye mlichanga, pesa zenye zilichangwa kanisa zenye mimi sijawahi kuhusika kuwa nimepatiwa pesa. Pesa zilikuwa zinawekwa akaunti ya Kaluma, na kama ni material zile tumenunua, Kaluma ndio alikuwa analipa. Kwa hivyo zile pesa zenye mlichanga, zenye zilichangwa na zenye walisema ni around 5 million. 5 million hawa wenyewe wamespend. Kwa hivyo ile imeingia kwa nyumba ni around 2 point something million. Na hizo pesa zenye zimeingia kwa nyumba 2 point something million, sisi tumeongezea pesa zingine. Mi nimeongezea 500, Bishop ameongezea, na kuna deni ilibaki ya hardware, deni ya 400,000 yenye mimi hata saa hii mimi huilipa. Saa hii hiyo deni ya hardware imebaki around 100,000 na bado nimecommit kwa mwenyewe nitakuwa nikimlipa nikipata. Nimezitoa kutoka 400 na ninaendelea kulipa, imebaki 100. Kwa hivyo mimi ningewaomba kama TikTokers, mkae mkijua ile decision mtamake hapa juu nimesikia watu wengi wamesema hiyo shamba moja iuzwe. Ile kitu nalilia ningelilia ni kulilia baba yao. Juu shamba tutauza, mama Kaluma na Kaluma watachukua pesa. Then pesa ikiisha, baba yao wamtupe kwa mtu ama wampeleke wapi? Ama watamleta kwangu.
Thank you. Thank you so much, Mofarm. Thank you so much, Mofarm, for that. Pastor Frank, oh, alishuka. Alishuka. So Mofarm, ukae tu hapo usishuke.
Sawa.
I think lazima tusikize kila mtu both sides, we are trying to find a solution. Kaluma Boy, come back. Tunataka kukupatia. Kaluma Boy, are you there? Kaluma Boy, unanisikia?
Nakusikia.
So guys, nataka tupatie Kaluma Boy this platform atuambie from the beginning what happened very briefly. Usichukue 7 hours. Wakati story ilianza, wakati watu walikuchangia, pesa yenye ilichangiwa, what have you experienced. Alafu ukimaliza, hawa watu ambao wako hapa chini na wenye wako hapa, na kama kuna mtu wako hapo chini watakuuliza maswali. But in the meantime, ladies and gentlemen, good people, allow Kaluma to speak, aongee, no insults, No abuse. Let us just be.